Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana tuzungumze soka. Niko na brother hapa Dominic Salamba. Maoni yako ya msingi sana na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Brother Dominic Salamba, habari?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Kikubwa ambacho tunazungumzia siku ya leo, tetesi za usajili. Nimeona kuna tetesi ambazo zinasambaa hivi sasa kwa kasi na pia ulipublish kupitia page yako ya Instagram kuhusu Allan Okello. Taarifa hizi zina uzito kiasi gani kutua Young Africans?
Nafikiri ishu ya Okello na Yanga haijaanza leo. Ni ishu ambayo imeanza muda mrefu, ukizingatia kwamba rais mwenyewe wa klabu ya Yanga alikuwa akimfuatilia Okello na alikuwa akimusudu kwa wakati fulani. Na tushawahi kusikia kuna nyakati alikuwa akimhitaji, lakini ujue wachezaji wengi wa Kiganda wenzetu tayari washaona mlango kwenda mbele, kwenda Ulaya, wengi wameenda mbele. Kwa hiyo malengo yake kijana alikuwa ni ya kwenda barani Ulaya wakati yuko Vipers. Kwa hiyo kuna kipindi ikafika Yanga wakashindwa kukubaliana, lakini nafikiri kipindi hiki ameweza kuona kile ambacho Yanga wanakifanya, ameweza kuona project yake, ameweza kuona kina Ucho wanachokifanya na wengine wengi. Kwa hiyo ni kama vile yale masharti ni kama yamepungua na Yanga tena wamemuita sokoni na kuweza kuzungumza naye. Kwa hiyo kimsingi wanaendelea na mazungumzo, ingawa mpaka saizi almost 80% ya mazungumzo washakubaliana. Kilichobakia tu ni baadhi ya vitu kuweza kukamilisha na pengine dirisha la Januari anaweza akajiunga na klabu ya Yanga.
Kipi cha ziada ambacho pengine kinaonekana kwa Okello na kinakosekana ndani ya Young Africans?
Nafikiri wewe ushawahi kumuona, ni kijana ambaye kwanza ni energetic, lakini skills zake, creativity yake ni hali ya juu, uwezo wa kufunga, uwezo wa kuweza kutengeneza nafasi, lakini pia anaweza kuintervene katika nafasi zaidi ya moja katika lile eneo la mwisho. Unaweza kuona anaweza akatoa kulia, akatoa kushoto, na katika age yake hiyo ndogo bado ameweza kusaidia timu ya taifa ya Uganda, amekuwa ni prominent figure kwenye timu. Kwa hiyo kwa experience yake ukimchukua hahitaji miezi minne, miezi mitano aje kuzoea yeye. Na kuzingatia Yanga sasa hizi wapo katika mashindano ya kimataifa na wanataka mtu ambaye anayekuja na kuja kuadi kitu, sio mtu kwanza tena kuzoea. Kwa hiyo nafikiri wanamhitaji ili kwenda kuongeza kasi kwenye eneo la mwisho, lakini pia kuongeza option za kuweza kupata magoli, ukizingatia kwamba wamekuwa wana uhaba wa magoli, lakini pia na uhaba wa nafasi zilizokuwa wazi.
Tukiangalia kwa Okello, kwa ulivyomzungumzia, unaweza ukawa usajili bora zaidi kwa Young Africans dirisha hili dogo,
Okello, unapozungumzia nyota wakubwa saizi wa soka la Uganda, utamzungumzia Allan Okello ambao anafanya vizuri yaani nchini Uganda. Kwa hiyo kumchukua mchezaji ambaye ni kinara nchini Uganda, na tunajua Uganda wapi wapo hasa katika swala zima la soka, ni miongoni mwa nchi ambazo zina vipaji vingi, lakini pia ndio kama vile wana dominate ukanda wa East Africa. Sio kwa maana ya ubora wa ligi, lakini kuwa na qualities, kuwa na talent nyingi. Kwa hiyo ukimwona mtu kama Okello, Yanga wakifanikiwa kumchukua, watakuwa wamechukua pure talent, watakuwa wamemchukua mchezaji ambaye hahitaji kuja kusubiri. Yaani anakuja, anaingia na kucheza. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni miongoni mwa sajili bora ambazo hazikutaki ujiulize maswali mengi, yaani zaidi ya kwenda kuonyesha kile ambacho anacho katika uwanja wa mpira wa miguu.
na labda usajili yake inaweza kwenda kumwathiri mchezaji gani zaidi, kwa sababu tunajua wachezaji wa kigeni wanapokuwa wanaingia wengine wanakuwa wanatoka.
Nafikiri ukiona watu wanahitajika basi kuna maeneo ambayo yanatakiwa tuweze kuondoka, lakini athari inategemeana na benchi la ufundi, kwa sababu ujue huwezi ukaangalia timu iliyotoka alikuwa anacheza namba ngapi na timu anayokuja anacheza namba ile ile, kwa sababu kila timu ina namna yake ya kucheza, ina plani zake na formula zake. Kwa hiyo mwalimu wa Yanga Pedro ndio anaweza kujua kwamba nikimchukua huyu atakwenda kupita katika eneo gani kwenye timu yangu. Kwa hiyo naamini kwamba nani atakwenda kutoka, nani atakwenda kubadilishana naye, hiyo ni swala la benchi la ufundi kwamba kwa nini wameweza kumpendekeza au kuweza kuona kwamba anaweza kuja na kuweza kuwa na impact na kikosi cha klabu ya Yanga.
Tulikuwa tunasikia taarifa hizi za tetesi zikihusishwa zaidi na Simba Sports Club, labda hii inaleta ujumbe gani?
Kwa Okello kwa jinsi ambavyo yupo si haba au si kosa kusikia akitakiwa na Simba, akitakiwa na Azam, akitakiwa na Singida. Sababu ni mchezaji mkubwa ambaye timu yoyote ingetamani kuweza kuwa naye katika nchi, katika ligi yetu. Na kama unavyojua kwamba katika ukanda wetu si ndio tuna ligi bora na ligi yenye mvuto zaidi kwa timu nyingine yoyote au nchi nyingine yoyote. Kwa hiyo kuona akitakiwa na Simba ni perfect kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye ana kitu cha kuja kuadi. Akitakiwa na Azam ni perfect. Lakini kumtaka mchezaji ni kitu kimoja, kumtamani ni kitu kingine, na kumpata swala lingine pia. Kwa hiyo inawezekana kweli walikuwa wamemhitaji na pengine labda wana mazungumzo naye, lakini ninachokijua ni kwamba Yanga wako mguu mmoja mbele kwenda kuonyesha usajili wake.
Kwenye umesema 80% kwenye bato hii kabisa Simba tunaona wanaweza wakaenda kushindwa.
Sasa siwezi kulizungumza hilo. Mimi nazungumzia kile ambacho nakifahamu.
Na mimi nilisikia Simba wanamtaka, lakini sina details za hizo taarifa. Kwa hiyo nazungumzia upande ambao taarifa zake ninazo kwamba Yanga ndio wapo kwa nafasi nzuri kutokana na vyanzo ambavyo niko navyo na ambavyo wameweza kunielezea. Kwa upande wa Simba I'm not sure, nisiende kazungumza kitu ambacho hakipo.
Changamoto kubwa atapotua kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa tunafahamu akiwa anacheza ndani ya Young Africans. Changamoto ipi ambayo anaweza kukutana nayo?
Nafikiri wachezaji wengi wa Uganda walishindwa kuprove katika ligi yetu. Wengi sana. Yaani ukiangalia walio prove na walio fail, wengi walio fail. Walio prove utamwona Okwi aliprove, utamwona Aucho, hao ndio kidogo nafikiri amesikiza ni Mganda na amesikiza. Lakini wengine walikuwa wanakuja wanashindwa kuweza kuonyesha. Kwa hiyo nafikiri changamoto ya kwanza lazima kwanza anakuja kubadilisha mazingira. Ligi ya Uganda wale Vipers, si Tusker, si URA, si timu gani, Express, Villa haziko sawa sawa na timu za Tanzania kwa sasa. Tanzania sasa tumekuwa na ligi bora ambayo ina uwezo mkubwa sana na pressure ni kubwa. Lakini pia hakuna timu ya Uganda, klabu ya Uganda yoyote inaweza kufanana na pressure na Simba na Yanga. Ingawa miaka ya nyuma tunakumbuka Vipers na Express walikuwa na nguvu kubwa sana miaka ya nyuma. Lakini sasa hizi ni kama soka lao limeshuka na timu zimepotea. Kwa hiyo ukitoka kwenye timu whether ni Vipers au zimetoka si URA au zimetoka si, ukija hapa ni kama kuna mlima wa kupanda. Kwa hiyo lazima aje kujistretch yeye mwenyewe, lazima aje kutafuta ubora zaidi ya ule ambao alikuwa nao, lazima aje kuprove zaidi ya kile ambacho anacho, kwa sababu anakutana na klabu ambayo ina malengo makubwa, ina pressure kubwa, lakini ina ubora mkubwa kuliko ambao kama kutokea.
Kwa usajili huu pengine tunatafsiri Young Africans wanaboresha zaidi kikosi chao kwa ajili ya michuano ya kimataifa au labda michuano ya ndani.
Ukiangalia tu maana ni mchezo wa kimataifa. Kwa timu ambayo Yanga iko nayo hiyo, ukizungumzia si ubingwa Mapinduzi, si ligi nini, anaweza kuchukua moja kwa moja. Anakosa kichwa kamili, lakini nafikiri ana reflect kundi alilopo hasa la michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana katika hatua makundi. Ipo kwenye kundi gumu ambalo lazima aweze kuongeza quality ili kutengeneza mazingira kuweza kufuzu kwenye robo finali.
Simba Sports Club tumeona amemtangaza kocha. Mara ya mwisho tulizungumza vitu vingi sana, ukaniambia kwamba Simba tatizo bado lipo kwenye uongozi, hata kija kocha mpya mambo yatakuwa ni yale yale. Wamemtambulisha Steve Barker, pengine tumpe nafasi kubwa kufanya mabadiliko ndani ya Simba au bado tunamhesabia Simba?
Nafikiri nilishazungumza, mafanikio ya klabu hayapo kwenye mwalimu peke yake, hayapo kwenye players peke yake, ni muunganiko wa management, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na mashabiki. Mkiwa mna harmony kwenye timu ni rahisi kuweza kutengeneza timu ya ushindi. Na nilizungumza kwamba changamoto ya Simba mimi sionekani mwalimu. Walimu wote ambao wamekuwa nao ni walimu wazuri sana ambao kama ukiweza ku utilize unapata matokeo. Changamoto ipo katika maeneo mawili, eneo la management lakini pia na eneo la ni management, kwa sababu hata wachezaji wao ndio wanaosajili. Ni kwenye management kwamba wanasajili wachezaji ambao wanakuwa na mzigo mkubwa kuliko uhalisia kwenye kile ambacho wamekuwa nacho. Kwa hiyo watu wanakuwa wana matarajio ya juu kuliko uwezo. Leo hii unamchukua Mutale, unaanza kuexpect atakupeleka nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, wakati uwezo wake hauruhusu kuweza kufika pale. Kwa hiyo panakuwa pana ukinzani kati ya malengo na uhalisia unaoonekana. Kwa hiyo nafikiri mimi changamoto yangu ni mpaka pale ambako wataamua wao wenyewe kuweza kuchange na kuweza kufuata misingi ya mpira na kuweza kuendana na matakwa ya saizi ili wapate matokeo. Kinyume na hapo utabadilisha makocha wengi utaona hawafai kwa sababu watakuwa wanashindwa kupata kile ambacho wanakihitaji. Leo hii kocha ametoka South Africa, Stellenbosch, amekuja Simba, maana ni mazingira mawili tofauti, players wawili tofauti, hata aina ya uchezaji ni tofauti. Kwa hiyo anaweza kafika hapa akahitaji baadhi ya nyota ili waweze kufanikisha kile ambacho wanacho, lakini mkashindwa kuweza kumsupport. What next? Atabidi atumie hiyo wachezaji waliopo, alazimishe kwenda kwenye kile ambacho yeye anacho, either apate effect au asipate effect. Kwa hiyo rafiki kubwa ni kujipanga katika kutengeneza mazingira rafiki ya kufanya usajili, lakini pia kurudisha amani kwenye timu ndio vitawasaidia kupata matokeo, na sio tu kukimbilia kwenye walimu kila siku ambao inakuwa haina impact kubwa kama kundi alilonalo linakuwa halina uwezo mkubwa wa kuweza kusupport. Kwa hiyo nafikiri kikubwa mimi kwa upande wangu sijastuka. Ndio maana leo waweza kuona ameondoka Mwalimu Fadlu, lakini amekwenda kwenye timu nyingine anafanya vizuri. Unaona hata mwalimu aliondoka huyu atakwenda atafanya vizuri. Kwa hiyo kumbe issue sio makocha. Issue ni usajili kwa ujumla unakuwa haukidhi viwango na kiu ya mashabiki wengi ambao wanakuwa wanahitaji kwenda kuchukua mafanikio. Unaweza ukasema kwa nini nasema vikidhi? Kwa sababu tunachokuangalia kwamba ili uweze kuchukua ubingwa lazima uwe una quality zaidi ya timu nyingine.
Sasa mpaka saizi hawana quality ambazo zikafikia Yanga au Azam. Kwa siku ambayo watakuwa na quality sawa au zaidi ya Azam na Yanga, ndio waweza kwenda kuona impact ya walimu walionao.
Tunachukulia Mapinduzi Cup ni kama mtihani wake wa kwanza.
Mapinduzi is not like the big serious issue, siyavunjie heshima, lakini unaweza ukaona wakati ambao inakwenda kuchezwa wachezaji wengi unakuta wapo kwenye national team, so lakini pia mara kadhaa tumeshuhudia nyota wengine wanakuwa hawashiriki. Kwa hiyo sio kipimo sahihi cha kwamba okay, ukichukua Mapinduzi basi ya uko sawa. Hapana, kwa sababu timu wanaweza kaamua kupeleka timu ya vijana, wakati wengine nyota wengine wanakuwa wanapata mapumziko, wale ambao walikuwa wachezi ndio wanakwenda wanacheza. Sasa katika scenario hiyo ukiweza kuifunga Yanga au Yanga ikaweza kumfunga Simba, bado haitoshi kuweza kuwa na mpo katika mazingira yaliyo bora. Inategemeana na huyu opponent wako amewekeza nguvu wapi, na kuzingatia kwamba hii Januari ndio wanakwenda kuanza zile mechi za raundi ya tatu ya klabu bingwa barani Afrika, na bahati mbaya wote wanaanzia away kuja kumalizia nyumbani, na wanaanzia Afrika Kaskazini. Kwa hiyo usifikiri kuona kwamba nguvu kubwa ya Yanga ya Simba watakwenda kuiweka katika michuano hii ya Mapinduzi. Watakuwa wanajiangalia katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kwa michuano nini ya klabu bingwa barani Afrika, ukizingatia baada ya Mapinduzi watakuwa kama wana siku 10 tu za kwenda kwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo nafikiri sioni kama ni michuano ambayo inaweza kwenda kuwa ni mizuri, ingawaje kwa upande mwingine inaweza kwenda kumsaidia at least kuweza kujua na kuorganize kikosi chake kinacho namna gani, na pengine kuweza kufanya maandalizi ya kuona nani amtumie badala ya nani na nani aweze kwenda kumwacha katika mwisho wa msimu unaokwenda kuisha.
Ni wakati sahihi wa kocha kufanya maboresho kwa wakati huu.
Lazima, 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 lakini nafikiri maboresho hayo yatakuwa sio ya kwake, kwa sababu hajakaa na timu, hajaiona timu na timu iko mapumzikoni. Lakini nafikiri mwalimu aliyeondoka atakuwa alikuwa na ripoti na kuna maeneo ambayo alikuwa anataka kufanya marekebisho, nafikiri watayafanyia kwa maana kwamba waweze kwenda kuimprove quality hasa katika michuano ya klabu bingwa ambao wanashiriki mpaka muda huu akiwa hawana alama hata moja.
Dominic Salamba, neno lolote la mwisho kwa wadau wa soka ambao kutazama?
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba tuendelee kuiombea national team yetu. Ipo kule Morocco katika michuano ya AFCON kwa maana ya finali, na tunakwenda kuandaa 2027. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunaweza kupata experience. Kwa hiyo matarajio ya Tanzania wengi yawe ni kwenda kupata experience ili kuweza kuitumia katika michuano ambayo tutakwenda kuandaa. Lakini pia tuweze kuwaombea wachezaji waweze kuwa na afya njema na mafanikio pia, kwa sababu tukipata kule alama zitaweza kwenda kutusaidia katika viwango vya soka na kuweza kusogea juu compare nafasi ambayo tuko nayo sasa hizi.
Mimi nimechukua neno experience maana nimesikia kuna mtu alizungumza kwamba tunaenda kushindania ubingwa.
Sasa haya ni makosa makubwa ambayo tunakuwa tunayafanya siku zote. Haya ni makosa makubwa sana. Sisi bado hatujafikia level ya kwenda kushindania ubingwa. Sisi tuko kwenye level ya kwenda kutafuta alama kwanza. Yaani walau mpate hata alama 3, alama 2. Unaona mtoke. Hiyo ndio jambo la kwanza. Sababu uwezo kwa mpira ambao jana muangalie ule wa Morocco ule, wewe ubingwa unachukua mbele ya nani? Sio rahisi. Watu wamewekeza. Unaona jana kila mtu unamsikia pale Morocco, unaambiwa yuko Sevilla, yuko Real Betis, yuko Olympiacos, yuko na ni ukweli ni wachezaji wa lakini angalia Komoro. Kwa level jana ya Komoro, hata sisi tuna wakati mgumu kwao. Unaweza kuona kwa level yao ile kweta ambayo wako nayo, hata sisi hatuingii. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mpira ni uwekezaji wa wazi. Komoro wao ambao tulikuwa tunawaonea miaka ya nyuma, Djibouti, Komoro, Shelisheli, tulikuwa tunawapiga 7, 8. Leo hii wale wanatufunga nje ndani kwa kikosi ambacho wako nacho pale. Lakini within no time sisi tunaona kama ni mbali kubadilika, ni miaka michache sana, miaka 10, 20, miaka 20. Total wameenda wamechange. Sasa sisi tunakoma wapi? Lakini walikubali kufungwa 10, kufungwa 8, 7 ili watengeneze mazingira ya baadaye. Kwa hiyo na sisi pia sio kwenye kila mashindano au kila msimu basi kwenda kupambana. Misimu mingine twende kwenda kutengeneza experience ya miaka inayokuja ili kuja kuwa na kikosi ambacho kitakwenda kuwa fahari ya nchi yetu.
Nikushukuru sana.
Karibu tena.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza vitu vingi sana. Tumezungumza kwa upande wa Young Africans, Simba Sports Club, lakini pia tumegusia kidogo timu ya taifa. Maoni yako tuachie hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe uwe number 1 kupata habari zetu. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana kila siku za wiki saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku tuko wazi katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, na Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni, karibu sana leo tawi letu la pale Kigamboni Kibada na Mikwambe pale Maliasili na Tuangoma pale kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ulikuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.